Unaitazama Wasafi TV, lakini pia unaendelea kufuatilia matangazo yetu Wasafi Radio 88.9, lakini vile vile unatufuatilia kwenye Wasafi Digital. Niko na afisa kutoka NMB. Wana product nyingi sana, atatueleza vizuri kuhusiana na product ambazo zipo, lakini hasa ipi ambayo inakimbiza sokoni. Karibu.
Asante, asante.
Watu wakutambue kwanza vizuri.
Mimi naitwa Martin Masawe, ni msimamizi wa kitengo cha Bank Assurance ama bima kwa upande wa NMB.
Okay, sasa mtu angependa kufahamu vizuri sana kuhusiana na product ambayo kwa sasa inakimbiza sokoni.
Actually sasa habari ya mjini sasa hivi ni umebima. Umebima kwa maana ya kwamba benki ya NMB imeanzisha shughuli za kibima. Unaweza ukapata huduma za bima kutoka kwenye matawi yetu ya NMB. Bima za aina mbalimbali, kuanzia bima za magari, bima za nyumba, bima za mali tofauti, elimu na kilimo pia. Yeah, na ndo habari tulionayo sasa hivi mjini.
Okay, unaweza ukaivunja vunja walau kwenye vipande vichache ili mtu ambaye anataka kufanya bima ya gari aelewe anafanya taratibu gani, bima ya nyumba anafanyaje na faida zake pengine.
Okay. Kwa upande wa bima ya gari, mtu anavyotembelea kwenye tawi letu, kwanza si lazima awe mteja wa NMB, ni mtu yoyote yule anaweza akaja pale, ana kadi yake ya gari, anafika, anamuona afisa wetu kuna dawati maalum, anahudumiwa na anakatiwa bima kama mtu mwingine yoyote. Analipa pale pale, anaondoka na stika yake na anakuwa na uhakika kwamba amepata bima yenye uhakika, na zaidi ya yote ina faida zaidi ya zinazouzwa nje. Kwa mfano kwenye bima yetu ya comprehensive au bima kubwa kama tunavyoita mtaani, ni kwamba ukipata ajali uchangii kitu chochote. Ambapo kwenye practice ya kawaida unaambiwa kuna excess inabidi uchangie, lakini kwa sisi huchangii kitu chochote. Kwa bima za third party tumeziongezea coverage, ina cover mpaka milioni 100, wakati bima kawaida mtaani ni milioni 30, 40, 10 na kiwango cha namna hiyo. Lakini pia tumeisogeza ile huduma. Sasa hivi ukiwa umekata bima Dar es Salaam, umepata ajali Tandahimba, unaripoti Tandahimba kwa sababu kuna branch yetu iko pale na utapata huduma ile ile kama ulivyokuwa ungeipata kutoka Dar es Salaam. Kwenye bima hizi nyingine kama bima za nyumba, ni bima ambayo tumeisahau kidogo sisi Waswahili. Lakini ukiangalia unatumia nguvu nyingi kujenga nyumba yako, na janga linaweza likatokea ndani ya dakika 5 umeipoteza. Na tumezisogeza huduma za namna hiyo na gharama yake ni nafuu sana. Kwa mfano nyumba ya milioni 100 unahitaji kuilipia shilingi 150,000 kwa mwaka. Sasa utafikiria kama nyumba yangu ina milioni 50 ni 75,000. Kwa mwaka, kwa mtu una uwezo huo kwa ajili ya kinga ya nyumba yako ni fedha ambayo nadhani ni kiasi kidogo. Na ukiangalia mtu akizungumza labda bima ya moto anafikiria ni moto tu peke yake. Kwa NMB tumeziongeza, zina cover vitu vingine kama majanga ya maji. Tunaona kuna mafuriko mengi sana Dar es Salaam na sehemu mbalimbali za nchi yetu, lakini pia kuna majanga ambayo tunaita act of God, inaweza ikapigwa nyumba radi, mti unaweza ukaanguka ukaangukia nyumba na vitu kama hivyo vyote tunaweza tukavipata kwa amount ndogo kama hiyo. Na mwisho kabisa ningependa kugusia bima moja ambayo inaitwa Educare. Educare huu ni mpango ambao tunautoa kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya elimu ya mtoto wako kwa hapo baadaye. Kwa mfano ningependa kuelezea zaidi kwa mfano kwamba unaweza kuwa unataka umpeleke mtoto wako shule fulani baada ya miaka 5, ambao ukiangalia shule hiyo gharama zake ni kubwa. Kwa hiyo tunakupa utaratibu wa wewe kuziwekeza kidogo kidogo na kukuhakikishia kwamba baada ya hiyo miaka 10 au 5 au 7 kwamba utakuwa umepata kiasi fulani cha fedha ambacho kinaweza kikampeleka mtoto wako shule. Sasa bima inaingiaje hapo? Kwa sababu kuna kutunza fedha. Sasa bima inavyoingia, inaingia kwa kusema kwamba tunakuhakikishia hii hela itakuwepo baada ya hiyo miaka 10, whether uko hai au umefariki au umepata tunaita permanent disability, umeumia kiasi kwamba huwezi kuzalisha tena. Kwa hiyo tutamfikishia hiyo fedha. Kwa hiyo ukiwa na hii bima kwenye hiyo akiba yako, ni kwamba pale unapokuwa umepata shida, umefariki, haupo, sisi tunakuhakikishia kwamba huyu mtoto atasoma kwa sababu ile hela itakuwepo hata kama michango yake hukuwa umeikamilisha. Na bima hii inaletwa na ushirikiano wa karibu kabisa na Sanlam, ambayo ni kampuni iliyokuwa sokoni kwa zaidi ya miaka 100. Kwa hiyo ni ukiangalia stability ya kampuni tulizopatana nazo na stability ya benki, miaka 10 20 ijayo tutakuwepo hata 100 na 200.
Okay. Basi kwa kumalizia, Mtazamaji ambaye anakutazama sasa hivi ambaye ni mteja na si mteja wa NMB, kama jinsi ambavyo umesema inaweza ikafanya kazi pote, nikupatie fursa ya kuweza kumkaribisha na kumwelekeza namna ya kuweza kujiunga na bima hizi kwa urahisi.
Kwa kweli kwa Mtanzania mimi napenda kukuuliza swali moja tu, umebima? Na kama hujabima njoo NMB. NMB tuko na matawi zaidi ya 223 nchi nzima, kwenye kila wilaya. Tuko karibu zaidi kuliko huduma nyingine yoyote iliyoko karibu na wewe. Na naweza nikakukaribisha kwenye matawi yetu, lakini pia unaweza ukapata maelezo zaidi kwa kupitia namba yetu ya wateja. Kwa hiyo hapo hapo ulipo unaweza ukapiga kwenye namba yetu ya wateja ukaweza kupata maelekezo ni namna gani ya kuweza kupata hiyo huduma. Na ukitembelea tawi letu lolote lile lililoko karibu nawe unaweza pia ukapata huduma ya bima.
Unaweza ukahitaji hiyo namba ya wateja.
Ni 0800 002 002.
Okay.
Ndio.
Tukutane NMB jamani kwa ajili ya hayo yote yaliyotajwa ya bima ambayo ni ya msingi sana. Mimi naitwa David Rekiza Rwenyagira.